And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, Chekatu.
Ladies and gentlemen, give it up for Kiredio!
Nimevalishwa na boss Kalewa. Nimeshalipa nguo za watu sahari. Unajua dunia imekaa kimashindano sana eh? Dunia imekaa kimashindano sana. Hata Mtanzania huaga anashindana na vitu ambavyo havishindani na yeye. Mtanzania anaweza kaweka alamu ya saa 12 kamili. Ikitokea amewahi kuamka kabla ya alamu, huaga anaona kama alamu amechelewa kishenzi yani. Na huaga ashtuki muda huo. Yaani anaamka anajiandaa, akiwa anavaa ndo alamu inalia. Hi, wewe ndo unaamka saa hizi? Mimi nishaamka kitambo, wewe ndo unalia. Dunia imekaa kimashindano sana. Unajua hata corona ilivyokuja imekaa kimashindano sana hii. Yaani corona imekuja kushindana na ukimwi. Kwamba wewe mwanangu, wewe si unawaua mpaka wakonde nini? Mimi siku moja tunapita na watu 2000. Imekaa kimashindano sana. Sasa ile bato la corona na ukimwi, mimi niko kwenye upande wa ukimwi. Na sio kwa sababu ya afya yangu. Ila tu ukimwi anajua. Unajua ukimwi ulipoingia tu Tanzania, waziri wa elimu akakaa na wizara yake akasema, ili gonjwa watoto wakiwa wanaandika ukimwi waandike kwa herufi kubwa. Na ukiandika kwa herufi ndogo umekosa. Unakatiwa na maksi moja sha. Na kama unavyojua maksi moja ni ya muhimu. Maksi moja inaweza kukufanya ukafeli form 4. Kwa hiyo huenda uko hapo ulifeli form 4 kwa sababu ya maksi moja. Uliandika ukimwi kwa herufi ndogo. Kwa hiyo tunasema ulifeli kwa sababu ya ukimwi. Riski. Wanasema kwenye biashara ili ufanikiwe lazima ujue kuteki riski. Yaani unaweka milioni 50 kwenye biashara, irudi isirudi. Hiyo ndo riski. Hivi riski mnaichukuliaje? Eh? Riski sio kwenye biashara tu, riski inaanzia nyumbani. Uko zenu pale nyumbani, nyumbani kwenu mna bafu la ndani. Unaenda bafuni unaoga. Ukimaliza unaona uvivu wa kuvaa nguo, unaanza kupiga mahesabu. Wakati naingia mama alikuwa chumbani. Mfanyakazi alikuwa nje. Hapa napita spidi. Hatari hiyo. Hizo ndo riski. Sio kwenye biashara tu. Riski hadi kwenye mapenzi. Uko na mpenzi wako, unamuonyesha kitu kwenye simu. Ghafla unatumia SMS na mpenzi wako, yaani una wapenzi wawili. Imeandikwa I miss you. Na ile SMS huwaga ikija inakaa muda mrefu sana pale. Hilo ni kosa. Msichana anaanza kuuliza, aha, huyu alikuandikia I miss you nani? Kwa hiyo unanicheat. Mwanaume anaamua kuteki riski. Jamani, kwa hiyo mimi nisio na marafiki? Eh? Mwanaume anaamua kuteki riski zaidi. Kama vipi tumpigie? Hivi akikubali. Na uwaga mwanamke akishasikia kwamba au tumpigie, anaanza kuamini, huyu amekubali tumpigie, atakuwa ni rafiki yake kweli. Na ukimwambia, basi baby, mwanaume, tumpigie, wewe uniamini. Wewe uniamini, tumpigie tu. Kuteki riski sio kwenye biashara tu. Wanaume, hakuna riski kubwa kama kwenda kulala kwenye geto la msichana. Hivi mnatoa wapi usingizi? Eh? Unajua unaweza ukajiamini kwamba uko peke yako. Viumbe sio watu. Viumbe wanachukua wanaume wanne wanawaaminisha kwamba hii mimba ni ya kwenu. Na kila mmoja akipiga hesabu ni kweli inatokea, hii ni ya kwangu. Sio kuamini. Ukienda kulala kwa msichana, kuna njia mbili za kufuata uwe salama. Njia ya kwanza, ukifika kwa msichana, vua nguo kwa ustaarabu, zitundike mahali ambako panaonekana. Unajua kuna wale watu wanafanyaga mapenzi kwa sifa. Toa nguo tupa huko. Mnafanya mapenzi dakika 15, mkimaliza mnatumia dakika 30 kutafuta nguo. Kuwa makini, usitupe nguo chini. Unajua ni hatari sana.
Kama umetupa nguo chini, alafu kuna watu baadaye wakaja wanaume, alafu wewe ndo unatoka kitandani unaanza kuokota nguo. Hey, hey. Hey, hey. Kuwa makini na nguo zako. Njia ya pili, ukienda kulala kwa mwanamke, ukishaoga, usijipake mafuta, utachafua shuka. Sawa, wale washikaji waoga wanakujaga na mafuta yao, lakini naitwa Kiredio, asanteni sana.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,